Mungu yu mwema, haleluya.
Mwema, haleluya.
Mungu mwema, haleluya.
Mungu yu mwema, haleluya.
Ah, nimeupenda sana huu wimbo. Ah! Bunge moja la song na unaimba na watu wengi sana.
Yeah, shukuru sana.
Umewahi kuimba sehemu yoyote ulipoalikwa kuhudumu?
Hapana, hapana.
Bado?
Yes.
Ah, jamani jamani jamani. Vipi hivi karibuni kuna mwaliko wa wapi na mikakati yako ikoje?
Kuna mialiko mwimbaji Believe Shuma.
Believe Shuma anazindua EP huyu eh?
Yeah, anaachia EP yake. Mungu ambariki sana. Ni kijana mwenye unyenyekevu sana.
Ah, kabisa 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 kabisa.
Yes, nampenda sana. So nitakuwepo pale.
Okay.
Lakini pia Jumapili nitakuwa kwa Pastor Mapunda.
Ah, ndo tutakuwepo hapo.
Yeah, hapo tutakuwa tunaliamsha kweli.
Amazing sana.
Yeah.
Umewahi kuwaza kwa wakazi wa Dar es Salaam kutuandalia event ya Hondwa Mathias
Yeah.
mwaka huu?
Ah, sio mwaka huu.
Da, yani kwa hiyo mwaka unaisha hivi hivi ndugu yangu.
Huu mwaka unaisha. Hata hivyo ushaisha. Siku zimeisha ya.
Eh? Tuna miezi mingapi tu hapa bado? Sasa tukapiga kitu.
Yeah. Nafikiria mwaka ujao ikimpendeza Mungu tutafanya.
Okay.
Yeah, lakini mara nyingi tunafanya mambo ya semina pale kwa mtumishi wa Mungu Pastor Dauda Tabata Segerea pale.
Okay. Event yako.
Yeah.
We're talking about your event.
Tutafanya mwaka kesho.
Oh yes.
Yeah.
Una EP?
Yeah. EP sasa si mpaka tuachie. Nyimbo zipo. Sasa sema tuachie EP, hapo ndo tutasema EP, lakini bado hajaachia tuwezi kusema ya.
Ah, okay. Ah, bado. Una mpango wa kuachia EP?
Yeah, hiyo ipo.
Okay.
Yeah.
Hondwa unazijua sauti sana eh? Ya kwanza, pili, ya tatu.
Kwa kiasi si sana. Sijasomea muziki. Kwa hiyo ni kile tu Mungu ambacho amenipatia. Unaweza shangaa ukaniambia sauti ya kwanza kumbe nimesema sauti ya pili. Ila nazijua kuziimba zote.
Okay.
Ila kutu.
Una uwezo wa kumfundisha mtu kuimba?
Nafundisha hata kwaya.
Ah, wow.
Ila sijawahi nilishawahi kufundisha before, ila sasa hivi ndio nafundisha.
Okay, official kabisa yani.
Yani hapo nafundisha kwa Pastor Dauda pale.
Wow. Tayari wameshaanza kurekodi wanakwaya hao.
Wale kwa wana tena, yani inabidi siku moja waje hapo wajieleze kabisa.
Waje, itakuwa nzuri.
Kwa inaitwa Live Choir kwa Pastor Dauda.
Okay.
Kiukweli wanafanya vizuri, wanaimba vizuri wanangu. Ya, wanatisha kabisa.
Wow, safi sana.
Yeah.
Ah, itabidi waje tuje tusikie kile ulichoandika na wanachokifanya.
Yeah, kabisa.
Itapendeza.
Kabisa.
Kuna safari ya nje ya nchi hivi karibuni?
No comment.
No comment.
Yeah.
Mikoani?
Ah, yeah.
Okay.
Mm-hmm.
Sawa. Nataka kujua, unajua kule nje kuna waimbaji wengi sana nje ya nchi.
Yeah.
Yaani tukitoka tu Kenya, Uganda, Congo, wapi?
Mm.
Kuna waimbaji uliwahi kufanya nao na unafanya nao kutoka Marekani. Wanaitwa kina nani wale?
Yes. Kuna Everly Bean.
Aha, wale.
Yeah.
Kuna mwendelezo tena wa kuendelea kufanya kazi ama tutarajia waimbaji wapya tena kufanya collab na Hondwa?
Mm-hmm. Okay, wale pale ule mwendelezo. Kwa maana ile ni familia yani ile ni familia ambayo sio kwamba tumefanya, ile sio collab, ile ni kundi kabisa.
Okay. Ah, okay.
Hondwa Mathias akiwa ndani yake. Ya, kwa hiyo hata hivi tutaendelea kutoa nyimbo na video, yes, zitaendelea kutoka.
Okay.
Lakini nashukuru sana nimeona hii wimbo wanaonekana leo, nimeona nchi tofauti tofauti wanafanya cover sana.
Ndio, ndio.
Kongo. Yes,
Sawa sawa. Hii ni nzuri na inakupa moyo sana.
yeah, kabisa.
Kwenye YouTube channel ya Hondwa Mathias, dashboard ile, uona unaipitia mara kwa mara kuangalia.
Mm. Mm. Yeah.
Taifa gani linaongoza kumfuatilia Hondwa?
Tanzania. Napata Kenya.
Nyimbo zako nyingi Tanzania, Tanzania na Kenya. Kenya eh?
Yeah.
Wow.
Tanzania, Kenya. Alafu za nje nje sasa huko.
Okay, ndo zinafuata.
Yeah. Yeah.
Sawa. Umewahi kuandikiwa wimbo na ukatoka huo wimbo?
Hey.
Wimbo gani?
Hivi ni wimbo gani?
Ah.
Ni huu hapa mpya ambao nimeachia, Utavuka.
Okay.
Huu wimbo baadhi ya vitu kuna mtu amenisaidia kuviandika.
Okay.
Ya, kwa sehemu asilimia.
Kwa sehemu ila amehusika.
Ya, amehusika.
Anaitwa nani?
Anaitwa hey, yako alafu kwenye interview hizi.
Mambo yameyeyuka, umeme umekata kichwani.
Ya, lakini Mungu ambariki sana. Mimi kiukweli si kama mtu ana nyimbo anataka kunipatia, napenda kushare na nachukua kabisa.
Okay.
Kama mtu ameniandikia nachukua. Kwa hiyo napokea kabisa.
Okay.
Kama kuna waandishi, nitapotaja namba baadaye, waandishi Chukue namba ya napokea nyimbo ambazo ya mtu anaweza kaniandikia.
Muhimu sana. Jina yetu ndio ile Hondwa Mathias.
Hondwa Mathias.
Okay, kwenye YouTube channel nzuri sana. Na sasa hivi uko live sasa.
Niko live Instagram ya Hondwa Mathias, ukienda pale utanipata kabisa.
Okay. Okay. Sawa, wadau vipi wanasemaje hapo Instagram?
Yes.
Naona
Mbasha ana adabu kabisa. Anaambia twende kale pweza sijui.
Twende tukale pweza. Okay. Mbasha bwana, shughuli nyingi sana. Ndio comment yake hiyo kwenye Instagram.
Yeah, lakini yeah, lakini ni bro ambao I appreciate him so much, nampenda sana.
Ah, yes.
Yani mtu wangu sana wa karibu, na kuna baadhi ya watu hapa nimeona wame yes.
Okay, kuna mtu anasema kwamba Mungu yu mwema, nimeupenda sana na Mungu akubariki sana na unakaribishwa ngomeni. Huyu anaitwa Vumi, anakukaribisha ngomeni pale ukahudumu bwana.
Okay. Nashukuru sana.
Kuna mtu anasema kwamba tunalindwa na Yesu, niko salama kabisa, wachawi wote wanapasuka na kufa. Okay, sawa, hakuna shaka kabisa katika hilo. Moja kati ya wimbo pendwa kabisa, yeye anakuambia kwamba kesho yako naiona kesho yako na nini, umekuwa pendwa sana. Lakini pia nimepitia mitandaoni wimbo pendwa kabisa kwenye live performance. Hii ni performance uliokuwa unaifanya. Utakumbuka wewe ulikuwa tuko live huku Instagram ya Hondwa Mathias.
Habari
Habari yako?
nzuri za kwako?
Ni njema. Unaitwa nani? Uko wapi?
Naitwa Mama Prince, niko Machimbo Kitunda.
Karibu sana.
Ninampenda kaka Hondwa jamani, nimefurahi kusikia amesema anakuja Machimbo kwa mchungaji Mapunda,
Sawa sawa.
Wow, nashukuru sana ise.
na tulishatangaziwa toka Jumapili tutakuwa naye, nikawa bado siamini amini. Sasa nimesikiliza leo redioni, yani nina furaha. Karibu sana kaka.
Nashukuru sana, Jumapili tunakuja kuliamsha hapo.
Nimefurahi kwa kweli, asante.
Nashukuru sana kwa kweli, nashukuru sana.
Ubarikiwe, tutaonana Jumapili.
Haya, asante.
Haya.
Haya, kwenye line hapa, hello. Kwenye line hapa, hello.
Habari
Nzuri kabisa, habari yako?
nzuri,
Unaitwa nani? Unaongea kutoka wapi?
naitwa Stella, natokea Buza.
Karibu sana, tuko live.
Asante, napenda huyo kaka anavyoimba na sauti nzuri.
Nashukuru sana na Mungu akubariki sana ise.
Amina.
Amen.
Asante sana. Na kukumbusha tu kwamba kuna ibada kubwa kabisa, ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, ibada ya kipekee kabisa, ibada ya mafundisho ya neno la Mungu, ibada ya chumvi ya agano, tukiwa katika mwezi wa 8, mwezi wa agano. Leo hii baraka ni nyingi sana. Tunahakikisha kwamba matatizo sugu yote yanaenda kushughulikiwa kwa ukubwa sana. Kila mapandikizi yaliyopandwa kutoka katika koo zote, upande wa mama, upande wa baba, hii ni nafasi nzuri sana ya kusambaratisha mizimu yote, mizimu ya upande wa mama, mizimu ya upande wa baba. Yaani kuna namna ambavyo maisha yanakwenda ndivyo sivyo katika maisha yako. Sasa kupitia chumvi hii ya agano kuna jambo litatendeka. Tuko live Fresh Gala Classic FM. Asante sana pia ambao mnatupata kupitia Meru24 YouTube channel. Kwa uzuri kabisa, naamini kabisa kwamba mnaendelea kuenjoy vyema sana. Niko na Hondwa Mathias hapa na yuko live kwenye Instagram account. Da, dunia imekuwa kama kijiji sasa hivi. Da. Wow, kikukosa hapo na kupata hapo.
Yeah.
Mambo ya mbio huu hapa. Anasema kwamba jamani, napenda sana kaka Hondwa, napenda sana nyimbo ya mama na video yake nzuri sana anaposonga ugali, Maria mama wa Mungu wa Salasala. Asante sana.
Nashukuru sana.
Ya, anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Tumaini Kutona, nimependa sana, Mungu akubariki sana, yuko vizuri, Mungu akupeleke viwango vya juu zaidi. Huyu anasema bwana Mama Jessica kutoka Malamba, jamani sauti yake kama Ambwene Mwasongwe, barikiwa kaka.
Amen. Amen, nashukuru sana.
Kaka nakusubiri kwa hamu huku kwa Mapunda. Ni mimi Mama Prince wa Machimbo, karibu sana.
Wow.
Kaka Boni, naitwa David, natokea Kimara, naomba wimbo wa Hondwa Mathias unaitwa Komando.
Nashukuru sana.
Umesikia kipande hapo.
Oho.
Mungu yu mwema, nimeupenda sana na mkaribisha sana ngomeni. Ni mimi Vumi. Huyu anasema ya kwamba tuko pamoja.
Wow.
Huyu ananiambia tunalindwa na Yesu. Asante, Bwana Yesu atukuzwe. Phyllis Mpangala, nipo Tanga Kilindi kikazi, nilipata kazi huku baada ya maombi ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Naomba msaada wa maombi ya kufunguliwa katika vifungo, kazi zangu ziende. Hali imekuwa sio nzuri, naota ndoto za kurudishwa nyuma tena na ndoto za kichawi. Okay, karibu sana ibadani, lakini pia kama uko mbali tutakuwa tuko live kupitia Jehovah Jireh TV YouTube channel, Fresh Spring Fellowship, tutakuwa tuko live pia hata Jehovah Jireh TV YouTube tutakuwa tuko live, Facebook tutakuwa tuko live vyema sana. Kwa hiyo na hapa Classic ibada itakuwa iko live vyema kabisa. Neno la kumalizia Hondwa.
Kwanza mimi nawashukuru wote ambao wamekuwa wakiendelea kunifuatilia na kufungua mioyo yao na kubarikiwa na nyimbo hizi ambazo Mungu amezileta kwa ajili ya kusudi lao.
Ndio.
Waendelee kusupport kazi zangu.
Ndio.
Ya, zipo nyingi tunaendelea kutoa. Video zinakuja, lakini pia na audio zinaendelea kutoka.
Ndio.
Ya, waendelee kunifuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia Hondwa Matias. Hondwa Matias.
Ndio.
Facebook Hondwa Matias. WhatsApp 0755 832598. 0755 832598. Lakini pia ni mshukuru Pastor Coleta Makukula. Mungu akubariki sana mamangu kwa maombi yako ambayo unaendelea kuniombea, lakini pia na Pastor Dauda.
God is good.
Thank you.